Sasa unaweza kujionea video mbalimbali za kuhabarisha, kuelimisha pamoja na kuburudisha. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, like na kucomment. Zulkheyr Said, malengo yetu ni ndoto zetu.
Kuna bidhaa nyingi ambazo zinaonekana zimefutwa tarehe za uzalishaji na zile za ku expire zimechorwa nyingine. Lakini mbali ya hilo tumekuta kwamba kuna mihuri ambayo inatumika kufanya shughuli hiyo. Vile vile kuna wino ambao unatumika kwa ajili ya kufanya mambo hayo. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo hayakubaliki, na kwa suala hilo, katika hala hili naona kwamba bidhaa nyingi sana hazifai kwa matumizi ya binadamu kwa sababu hazijulikani lini ambapo zitakuwa zimezalishwa na lini zitakuwa zina expire baada ya kushakuwa kwamba zimechezewa. Kwa hiyo Wakala wa Chakula na Dawa itachukua hatua ya kulifunga ghala hili kuanzia sasa, na baadaye itakuja kuzichukua bidhaa zote hizi na kuzifanyia uteketezaji kwa mujibu wa sheria ya Wakala wa Chakula na Dawa ya mwaka namba 2 ya mwaka 2006 na marekebisho yake namba 3 ya mwaka 2017. Mahala haya mpaka muda huu nimeitisha vibali vyao vyote, wananigeuzia kibao kwamba kibali kipo mjini, lakini taratibu zetu sisi tukisajili ghala natakiwa kibali kibakie hapo katika ghala. Sehemu ya biashara ambayo unauzia tunakupa kibali chengine ambacho unafanyia biashara huko, kinakaa huko huko. Kwa hiyo hakuna ghala hata moja ambalo limeonyesha kibali ambacho kinatakiwa kitumike katika ghala hiyo. Kwa maana hiyo tunaweza kusema kwamba ghala hizi hazipo katika zile taratibu ambazo zinakubalika kwa sababu vibali vyake havipo. Lakini mpangilio wa bidhaa hauridhishi, yametiwa takataka mengi, huwezi kuweka katika ghala la chakula ukaweka gari. Lakini kuna vifaa vingine vingi tujue ambavyo tumeviona huko kama tulivyokuwa tumekagua, haviruhusiki kukaa katika ghala, vimekaa humo. Vikiwemo humo vinaweza vikasababisha maradhi makubwa tu kwa binadamu, kwa sababu hichi kinaweza kikaingia huku na chengine kikaingia katika bidhaa ile ya chakula. Baadaye yule binadamu ambaye anaenda kutumia chakula akienda kuulizwa na daktari baada ya kupata maradhi mbalimbali, anaweza akasema kwamba mimi nilikula basmati jana, jana nilikula mchele wa mapembe, jana nilikula chapati. Kwa hiyo hana history nyingine yoyote ambayo inaweza ikamuonyesha kwamba kuna kitu chengine ambacho kimeingia pale. Kwa hiyo sisi kama Wakala wa Chakula siku zote tumekuwa tukisisitiza kwamba bidhaa ambazo zinatakiwa kuhifadhiwa katika ghala, katika store, katika duka ni zile ambazo ni za chakula peke yake na zichanganywe na bidhaa nyingine ili kuepusha maradhi mbalimbali ambayo yanaweza kutokea. Kwa hiyo kuanzia sasa ghala hizi zitakuwa chini ya Wakala wa Chakula na Dawa, na vile vile tuwashukuru sana vyombo vya usalama kwa kushirikiana na sisi katika kulifanikisha tukio hili. Maanake kwa sisi peke yetu pengine ingekuwa ngumu kuweza kulifanya kama ambavyo tumelifanya.
Kwa hiyo kufuatia taarifa hizo, Mamlaka ya Chakula na Dawa kwa kushirikiana na polisi tuliweza kufika katika maeneo hayo, na hapa ninapozungumza tuko katika ya magodown ambayo yanamilikiwa na mfanyabiashara Akhter Enterprises au maarufu Simba Chai. Katika magodown yake hapa kuna wafanyabiashara wa kampuni ya Coast Freight pamoja na Mass International ambao ndio wamepangisha katika magodown haya na kuhifadhi bidhaa zao. Na bidhaa ambazo zimehifadhiwa katika haya magodown ni mchele, mafuta ya kula, chumvi na bidhaa nyinginezo. Kwa hiyo bidhaa hizo, taarifa zilizopo ni kwamba zinaonekana baadhi zimeshakwisha muda wake, zimesha expire, lakini pia kuna udanganyifu ambao unaofanyika kuweza kuonyesha kwamba bidhaa hizo hazijaisha muda wake. Katika hilo tumeweza kukuta baadhi ya michele ambayo pia imeonyesha tarehe kubadilishwa, kufutwafutwa. Lakini kingine ambacho kimeonekana makosa yanayofanywa na hawa wafanyabiashara ni pamoja na kufanya repackaging, sababu unakuta huo mzigo ulioletwa sasa wanaanza kuweka katika vifurushi vidogo vidogo ili kuweza kuusambaza kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, jambo ambalo ni kosa kwa mujibu wa sheria za Mamlaka ya Chakula na Dawa. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi ambao ndo wasimamizi na walinzi wa sheria zilizowekwa, lazima tuchukue hatua zinazostahili kwa kushirikiana na mamlaka zinazohusika. Kwa hiyo swala hili kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama na wahusika wakuu ambao ni Mamlaka ya Chakula na Dawa, Tunalifanyia kazi ili kuhakikisha kwamba wahusika wanachukuliwa hatua zinazostahili.
Hili ni mazungumzo ambayo wahusika wenyewe waliotaka wao kama wao kulitaka kulijadili, lakini ukweli uhalisia ndo sisi wenyewe ndo tunalijua. Kwa hizi ni tina na printing ni wino. Tumeiona kama tina kama tina, lakini mashini hatujaiona. Ya pili, hizi mihuri hata ukija kuitizama utakuja kuiona imeandikwa kitu 2015 2016, ambayo hata ukija kupiga kimahesabu ya hapa, tuseme unapiga hapa, haienei hili eneo ambayo sisi tunalolizungumza kwa linaweza kukaa katika eneo lenyewe. La tatu, hii stitching machine, bodi ya chakula na madawa, sampling hawachukui mapolo, wao wanatoboa mapolo, na ndio maana sisi masupplier wetu tunawaomba jamani, tuongezeni mapolo matupu ili tupate kurejeshea michele kuliko kumwagika. Hii ni riski kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Leo unakanyaga mchele, dhambi ya nani? Sababu imeanza hapo. Ndio maana source moja au nyingine unayozungumza, stitching machine hiyo imewekwa kwa ajili ya kushonea na mapolo matupu imewekwa kwa ajili ya kureplace ile mchele mwingine. Hizi tina hata ukizitizama date pia zake tayari ni automatically mtaifahamu hichi kitu ni cha nyuma, sio kama labda kitu ambacho kipo kinafanywa kazi au kinaendelea kufanywa kazi. Identification mpaka kufika kwenu nyinyi hapa, kwa sababu sisi tunajulikanika, tuna jina na bidhaa zetu mpaka zinaitwa Sultan, kwa sababu sisi Sultan ni brand yetu, na sisi tunaijali brand yetu kwa sababu hii si ya leo, sio ya jana, wala si ya kesho. Ni registered trademark kutoka 93. So sisi tuna jina ya Sultan. Gotham, kama nilivyojielezea mwanzo, sisi tunajali wateja wetu. Katika kujali mteja, leo anasema naenda kununua Gotham sehemu fulani, lakini mteja yule agent anamtuma, anataka mafuta ya sunflower ya Sultan, anataka tomato paste ya Sultan, anataka chumvi ya Sultan. Anakumbana na mazingira kama haya ya hali ya hewa. Je, sisi kama tunajali wateja wetu, hatuwezi kukaa tukawajali wateja wetu tukawahifadhia mali yao?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Zulkheyr Said, malengo yetu ni ndoto zetu.